Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, tumerudi nyumbani kwa mzee wetu baba Mwanabibi, baba Mwana. Amekuja kutuonyesha maeneo yake, hususan hili ambalo amepewa. Kumbe alishaekewa hadi na mpaka kabisa. Kuna jiwe hili hapa, nadhani unaliona, alishaekewa na wahusika kabisa, akaambiwa bana, kuanzia sasa ni ruksa kujenga. Mtani ya radhi kwa kuvaa hivi ni kwa sababu tumekuja tu kwenye eneo lake na nimejipanga kwa ajili ya kuja kuanza kufanya jambo. Nachokiomba kutoka kwenu ni kuhakikisha mnafanya michango kwa hali na mali ili tuweze kuanza kuweka kitu hapa. Eneo lake linaanzia hapa. Ehe, tuanze mzee kwa hivi. Eneo lake linaanzia hapa, hii ndio sehemu ya kwanza. Mnakumbuka alisema kuna 15 kwa 20. Kwa hiyo tunaanza na hili eneo kulitazama. Ili shimo hili lafukika tu. Tukishaanza kujenga hapa ili tunafikia vizuri na kila kitu kinakuwa sawa. Umeona bwana, eneo lake ni kubwa. At least linafika mtoni huko. Kumbe ndio hadi mtoni eh?
Mwisho hapa, lakini wamesema mwisho mpaka mtoni.
Yaani kikubwa tu ni kutokea kule mpaka huku.
Ehe.
Kwa hiyo ni kaeneo kakubwa. Jiwe lile pale.
Ehe. Yaani kuanzia hapo mpaka mtoni.
Umeona? Ah, sio mbaya. Sio mbaya. Jiwe lile pale, lile pale njoo uonyeshe. Lile kule lipo kwenye kona lile pale. Ndio eneo lake jinsi lilivyo. Jiwe lile kule, ukilitazama jiwe lile pale mpaka hapa, ile eneo lote la kwake. Kapewa eneo kubwa by the way. Yaani kapewa eneo kubwa ambalo na uhakika tunaweka kitu pale, nyumba vizuri kabisa. Lakini pia kitu cha pili ambacho kitafanyika hapa, nadhani itabakia space, open space kubwa sana ambayo anaweza kufanya mambo mengine ya msingi kabisa. Kwa hiyo kwa huku hivi ndo 15, si ndio? Alafu kwa urefu ndo 20. Sawa. Sisi kwa sababu ile eneo linaenda kudondokea chini kwenye upande wa mto, na mto sio mkubwa sana kwa sababu watu wanaishi, sisi nyumba yetu tutaanzia tutaiwekea huku juu. Umeona bwana? Hapa juu ndo tutakapoweka nyumba hapa. Kwa hiyo tutaanza kuanzia usawa wa jiwe mpaka kuja maeneo haya hapa ambapo mzee kaja. Au vipi wanasema? Sogea huku mzee wangu. Sogea huku watu wakuone.
Hapo itakuwa vizuri kwa sababu nyumba itakuwa nje ya mto.
Yeah.
Kidogo itakuwa nafuu.
Yes, tunataka tuwe level sana watu wengine.
Kwa sababu mto huwezi ukauamini, muda wowote unaweza kuwa mkubwa. Najihadhari kabla ya hatari.
Yeah, lakini pia jambo la pili ambalo tumechagua iwe huku kwa sababu huku kidogo pako juu, si ndio eh? Hapajainuka sana kwa kiwango ambacho inaweza ikakera, na ndio maana nikaona borea tufanyie kitu chetu hapa. Kwa hiyo miti lazima tutaishusha mzee wangu.
Hiyo hata kama ikikatwa sawa.
Au unaacha kwa ajili ya matunda?
Matunda mbona mengi tu. Hata sokoni nitanunua.
Sio shida. Tukishaweka nyumba hapo juu vyumba viwili kutokea hapa mpaka katikati pale tunapata kabisa vizuri. Na tunarudi kwa hivi nyuma kidogo ili upate kasehemu cha uwazi hapa, si ndio eh?
Tena sana. Ewa.
Alafu baada ya hapo tuweke sola tulikuwa tumeplan na kila kitu kikae sawa, si ndio eh?
Nashukuru.
Lakini jambo la pili hapa nadhani kwa upande huku chini unaweza kupanda miti mingi sana. Unajua miti pia inazuia mmomonyoko wa ardhi eh?
Ndio maana nimepandikiza ile miti kule.
Sogea kwa hivi watu wanakuona wakati unaongea. Rudi kwa hivi. Miti ina
Ndio maana nimepandikiza ile miti ili nipande kwenye mipaka na kwenye mto nitapanda michikichi kwa sababu ile ni imara kwenye mto, alafu na ni faida vile vile itanipa kidogo vihela vya kula.
Yeah. Hivi michikichi kutokea unapanda mpaka unakuwa unachukua miaka mingapi?
Inachukua miaka miwili.
Na ni miaka miwili tu mpaka unaanza kutoa matunda ya. Hapo sana nimekuelewa. Sasa mimi nilikuja leo kwa ajili ya kuja kulima, lakini sasa jembe ndugu yangu ulionipa hili. Mimi nimekuja kujua kikazi eh.
Ili lazima tupeane samahani kwa sababu mlikuwa na nia ya kufanya kazi na mimi ninashukuru kwa nia yenu. Ni kama mmefanya kazi. Kuna watoto wameniahidi kesho, ni watoto wangu nimewalea toka utoto wao, lakini sikuwazaa mimi, nimewakuta kwa yule mwanamke ambaye nimezaa na kina Mwajuma. Kwa hiyo wao nimewaomba, watakuja kesho, watashika majembe, watasafisha. Au wenzangu naomba wawe kama wasimamizi.
Wakina nani?
Ninyi hapo.
Hapa pahitaji hata kunani kulima, unajua. Hapa panapigwa msingi, mbona vizuri?
Sawa sawa. Na hiyo mimi
Yaani hapa cha msingi hapa ni kutoa hii miti, si ndio? Hii miwili. Ikishatolewa, alafu na lile likisiki lile la gogo lile, kwa sababu nyumba nadhani inafika hadi pale. Inatolewa. Ikishatolewa hapo inakuwa tayari tushamaliza.
Basi.
Maana yake hapa tukishakuwa na hii hapa peupe, mbona hakuna majani? Hapa sururu zikicheza hapa shughuli imeisha.
Hamna majani, ni sururu tu na jembe la kuchimba basi.
Na hapa atacheza na sururu, chepe, mchezo umeisha.
Mambo yameisha. Ehe.
Na nadhani mafundi wangu wakija wenyewe ndio watakuja kufanya hiyo kazi, maana watakuja mafundi wangu kabisa wajenga nasi, tutakuja kupiga kazi hapa kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa.
Sawa sawa.
So cha msingi ambacho kinahitajika hapa kukifanyia kazi sana sana ni hii miti, lakini kwa kuwa bado hatujachangiwa, ngoja tuchangiwe. Siku tunakuja kuanza kwa ajili ya kazi, tunajua hii hela tushapata, tushanunua kila kitu tunachokihitaji, ndio tunang'oa miti.
Sawa sawa.
Tukishamaliza kung'oa miti, basi ndo masuala mengine yanaendelea.
Nashukuru sana.
Vipi lakini?
Mungu aweke wepesi.
Amin inshallah. Sawa, vipi lakini?
Kama kawaida tupo.
Kumekucha.
Kumekucha na makucha yake.
Kazi unaendelea nayo.
Kazi naendelea nayo.
Nimefika nikakuona kwa mbali huko chini pale.
Ehe, nilikuwa na twanga twanga ile na chubua chubua ili wakija wane nipata angalau riziki.
Binti yako kashaenda shule.
Kishaenda shule.
Narudi saa ngapi?
Anarudi saa 11.
Na saa 11. Mambo mazuri. At least mambo yako vizuri. Una uhakika binti yako kaenda shule. Unajua stress ilikuwa ni kama ile mwanzo kwamba sasa sina chochote, mtoto amepangiwa mbali na kila kitu. Ilikuwa changamoto, lakini mambo yamebadilika.
Tena ninawashukuru walioweka ushirika wa kumhamisha mtoto kule waliko kuja kumpeleka shule ya karibu. Nimeshukuru sana kwa jitihada zao.
Kweli kabisa.
Mungu awalinde na awape maisha marefu yenye mafanikio.
Amin. Sawa, mzee wangu, tuwasisitize sawa watu waweze kutufanyia mchango haraka iwezekanavyo kwa ajili ya kuweza kuanza kujenga hii nyumba ambayo tumeplan. Na kitu kingine kikubwa ambacho nimekipenda mimi, matofali kumbe ameshaanza kutengeneza hapa nje.
Matofali yapo, hayana wasiwasi.
Si 1000 bei ile.
Ameniambia 1000 kwa mimi kwa sababu nao wanatoa kama mchango.
Tofali 1000 sio kwa wewe, hiyo ni bei ya pote. Angekufanyia 800 hapo sawa.
Sehemu zingine
Sasa hapa na hapa karibu utumii gari. Sasa 1000 yani tofali itakuwa paka lafika hapa kwa gari itakuwa ndio hiyo 1000. Si ndio eh? Kwa kuwa ni kuna shimo na kila kitu, tutawapa hiyo hela.
Lazima tuwape kwa sababu apendaye kitu lazima akubaliana na yote.
Kwa hiyo ndio hivyo. Tena uzuri kila kitu kipo hapa. Kuna matofali, kuna mchanga hapa hapa unauzwa, maji, yani kila kitu kipo hapa hapa. Jamani tuchangamkie hili swala tuweze kuleka haraka haraka. Lakini kiukweli kaeneo cha mzee ni kazuri. Hii hapa ni nini mzee wangu? Nimeona kama viko viwili hivi. Hii ni nini?
Hiyo hapo niliweka mashine ya kutengeneza mafuta ya mawese.
Sogea njoo huku. Mashine ya kufanyaje?
Mashine ile ya kuzungusha na mkono.
Mashine ya kuzungusha na mkono. Njoo sasa. Watu wakusikia kwenye kipaza hapa. Yaani inakuwaje mashine ya kuzungusha kwa mkono? Toka huku kwangu.
Ehe.
Inakuwaje?
Unachukua mapipa mawili. Yale mapipa unayakata. Baada ya kuyakata unayaweka miguu minne, unaisimamisha sehemu. Chikichi zinapikwa kule. Zikishaiva unazileta kwenye pipa na nchi wake unazungusha hivi. Unaweka maji unazungusha. Hiki ni kisima cha kuingia mafuta. Baadaye ukishamaliza unakwangua unaweka kwenye dumu, unakwangua unaweka. Okay, yanayoisha maji yale unamwaga basi.
Hapo nimekuelewa. Ikawaje sasa ukairisha huo mradi hicho kiwanda?
Huo mradi walikuja watu, sio mimi, walikuja watu kama kukodisha, wakakodisha, wakashindwa kunipa hata hela yangu tuliyopatana. Wao wanagema mafuta wanaondoka nayo. Nikaona hata hii haiwezekani. Ondokeni, ndio wakaondoka.
Yes.
Hivi hapa kama ningekuwa na hela ya kununua mapipa mawili ningerudisha, kwa sababu mimi mwenyewe jinsi walivyotengeneza ninaweza.
Ngoja tupambane, tujenge kwanza.
Hiyo ni
Tukishajenga tutakuja kurudisha hichi kiwanda chetu au vipi?
sawa sawa.
Tena tutakuja kifanya kwa ukubwa kabisa. Kwa sababu nimeona uko serious sana na biashara yako.
Tena nitafanyeje? Nitawaajiri hata watu wa kuniangulia mashikichi yawe kwa wingi, na nitawapa watu vibarua wa kutengeneza mafuta.
Kikubwa upate hela, upate faida.
Nipate faida afu niende na mengine.
Sawa, twenzetu sasa kiwandani kwako huko penginewe. Mtazamaji, ambavyo nilikwambia leo hii nataka nikuonyeshe vizuri mzunguko wa nje wa nyumba hii jinsi ilivyo. Hichi hapa chumba hichi. Hichi chumba hichi ndio cha mwanabibi. Tazama jinsi hii nyumba ilivyokaa.
Haya ndo mazingira halisi ya chumba cha huyu binti Mwanabibi ambapo analala. Kwa hiyo kipo wazi wakati wote, mzunguko wake ndo huu hapa, jumba la mabati kama ambavyo nilikwambia. Kwa mazingira yake ndo kama ambavyo unayatazama. Yamekaa tu ili mradi tu iende. Umeona bwana? Kwa hiyo mazingira magumu lakini mazuri kwa sababu ndo nyumbani, wanapata upepo mzuri. Nyumba halisi ndo hii hapa. Hichi huku ni chumba cha mzee. Sawa bwana. Hichi ni chumba cha mzee. Mazingira yake ndo kama ambavyo unaona, njoo hadi huku. Chumba kipo wazi. Chumba kipo wazi. Umeona bwana? Jinsi kilivyo. Kipo wazi sehemu zote. Hapa hivi ukichungulia unamkuta mzee amelala ambaye ndo huyu tuko naye hapa. Huu wazi wa huku juu ndo upepo nini? Hapa hahitaji feni. Upepo kama wote, uongo?
Ah, sana.
Hauhitaji feni.
Yaani hii feni ya kimaskini ninayo. Ukiingia ndani hata kama ukiwa na joto upati jingi sana.
Neti, eh? Sawa bwana. Kwa hiyo ndio hivyo, na kwa watu ambao mlikuwa mnasikia michikichi na mwijui ndio hii hapa bwana. Lakini sasa hivi sihauna kitu chochote. Sogea huku mzee, uona nifuate.
Huu hapo
Njoo huku.
ndio unazaa na unaanguliwa. Umeanguliwa muda mrefu toka huko mdogo. Huwa uishi na ni matunda ambayo hayana muda.
Kwa hapa tutegemee baada ya muda gani yatakuwa tayari yashatoka?
Miezi mitatu naangua.
Huu mti mmoja unaweza kukupa ndoo ngapi kubwa za hiyo nani ya hizo mbegu za michikichi?
Hii kitoka kama matatu napata kisado kimoja cha kile kikubwa kile kisado zilizopasuliwa. Kwanza zile kama ni zilizo hivyo unapika kwanza mafuta, alafu zile zingine ndio unapasua mbegu.
Mimi naona miti miwili tu hapa.
Mingine iko huko chini, mingine ile kule.
Oh. Kwa hiyo yote umeipanda wewe?
Yote pamoja na miti yote mnayoiona.
Okay.
Niko hapa toka mwaka 95.
Toka 95 mpaka leo hii.
Mpaka leo hii.
Na unalala kwenye kibanda hichi.
Nimebadilisha mabanda mengi tu hapa ya mabati.
Ulikuwa unahamahama tu. Sawa, mtazamaji, hicho hapo ndo choo chake ambacho anatumia yeye pamoja na binti yake, na ndo hapo ambapo ni chooni. Kwa hiyo mazingira kwa ujumla ndo jinsi ambavyo yapo. Nadhani umejionea, umeshuhudia, umetazama na umeona kila kitu. Hicho ndo choo ambacho anakitumia baba pamoja na mwana. Father, unaendelea tu na majukumu yako.
Nashukuru sana.
Ehe, unaweza kaendelea, lakini pia tu uambie watu neno moja la haraka haraka kwa ajili tu ya kuwasisitiza kwenye mchango huo.
Bwana, nashukuru kutoa ni moyo, sio utajiri.
Ndio.
Yoyote ambaye anacho anaweza kuchangia ili niendelee na huu mradi, pengine siku moja nikawa na mimi kama wengine.
Ukawa na kwako. Sawa, mtazamaji, sisi tunakusihi uweze kufanya mchango kwa ajili ya kumsaidia mzee huyu hapa. Umeona bwana, ili aweze kupata wafadhali wa haya ambayo ameyazungumza. Amesema anatamani kuwa na kwake, anatamani uzee wake usidondoke ukafika mwisho hajawahi kumiliki nyumba, na ameona nguvu zake ni ndogo kwa sasa hivi hapa. Kwa hiyo anaona njia sahihi ya yeye kuweza kujipatia nyumba yake ni kuweza kupewa msaada ili aweze kuwa na kwake. Sisi tuna nia, tumedhamiria kuweza kumjengea huyu mzee. Tunataka tuhakikishe yeye na binti yake wanalala sehemu ambayo ni sahihi na salama. Tuungane kwa pamoja kuweza kuhakikisha tunamsaidia kwa nguvu zote ili tu huyu mzee aweze kufikia malengo ya kumiliki nyumba yake na kuweza kukaa sehemu ambayo ni sahihi na salama. Dhamira namba moja ni kuhakikisha tunamjengea nyumba ambayo, si ndio, itakuwa imekamilika vizuri kabisa ya vyumba viwili pamoja na sebule. Maana yetu ni kwamba chumba kimoja kitakuwa cha binti yake ama mabinti zake kwa sababu ana watoto wawili na kajukuu, lakini pia chumba cha pili kinakuwa cha mzee wetu. Baada ya hapo tutahakikisha sasa tunawekea sola ya umeme ambayo itawafanya waweze kupata mwanga, waweze kuwasha taa, waweze kukaa katika sehemu ambayo ina mwanga, kuwarahisisha hususan mtoto wake kuweza kujisomea na kuwa vizuri zaidi katika upande wa kielimu kuliko mara kwa mara kwenda kwa majirani. Jambo la tatu, tutahakikisha tunamsaidia mzee wetu kuhakikisha baadhi ya vitu vinapatikana. Kwa mfano, kwa sasa hivi ndani kwao hakuna chochote. Tukishanyanyua nyumba, tukishafunika na bati, tunataka tuje tufikie hatua ya kuweza kuhakikisha tunamtafutia kitanda na godoro, kitanda na godoro ambavyo vitakuwa vitanda viwili na godoro. Wakishapata hilo, sitakuwa tunaamini kabisa kwamba tumewafikisha sehemu nzuri kabisa. Tutaruhusu sasa ndugu jamaa na marafiki ambao watakuwa wako tayari kuweza kumchangia mzee wetu chochote kitu, hususan kwa wenye vyombo watamchangia, wenye mapazia watamchangia, wenye mashuka watamchangia, wenye meza, vitanda, chochote ambacho nahisi hichi mimi nataka nikitoe sadaka kwenye hii familia, mtamchangia. Na ukitaka nije naye Popote ambapo wewe unataka nije naye ili upige naye picha, uongee naye, si ndio? Umkabidhi vitu mkononi, mimi nitamchukua, nitakuja naye, utamkabidhi vitu, tutatafuta usafiri, tutavileta hapa, tutaviingiza ndani kwake na kila kitu kitakuwa sawa. Nimeamua kuanza hii safari, tuungane pamoja. Mzee, kwenye hili jembe umeniangusha leo.
Tumeangushana kwa kweli.
Hamna shida. Haya mtazamaji, bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.